Nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mpango huu wa miaka mitano kuanzia mwaka huu 2024 hadi 2029, amekubali mpango huu wenye thamani ya shilingi bilioni 216 zitatolewa na serikali yake ili sisi tuweze kuchanja mifugo yetu. Hii ikiwa sehemu ya mpango huo katika mwaka huu wa fedha. Sasa tukio tunalolifanya leo, baada ya kuwa yeye ameshajitolea kutoa fedha hizi kwa ajili ya mpango wa miaka mitano, akasema tuanze mwaka huu 2024, ambapo kwenye bajeti yetu zilitengwa shilingi bilioni 28.1 ili tuanze utekelezaji wa mpango huu. Kwa awamu hii ya kwanza, kwa fedha hizi nilizotaja kwamba tunakwenda kuchanja ng'ombe wetu na tunataraji kwenda kufikia ng'ombe milioni 19 na 97,223. Ng'ombe wetu watachanjwa dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya ng'ombe, mbuzi na kondoo milioni 20,900,000, nao watachanjwa dhidi ya ugonjwa wa sotoka ya mbuzi pamoja na kondoo. Lakini vile vile tumemwona mwenyekiti dada yangu hapa wa ufugaji wa kuku, tunakwenda kufikia kuku wetu wa asili milioni 40 kwa mwaka huu ili tuwe na ufugaji ulio salama kabisa. Mheshimiwa Rais wetu alielekeza kuwa kwa upande wa chanjo ya ng'ombe serikali itachangia nusu ya bei ambayo ni shilingi 500, na sote tulisikia. Naomba tuwahakikishie ili tunapoanza zoezi hili la uhamasishaji tuanze mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, tuhakikishe wafugaji wote tunawafikia. Wenye viti wangu wa vyama ambao mko hapa, vyama vya wafugaji mpo wote, naomba elimu hii ikafikishwa hata kwenye yale makundi mengine ambapo mimi na wenzangu wataalamu hatupo. Maana najua yako makundi mengine ni ya kwenu wenyewe tu. Kwa hiyo fikisheni habari hii, sisi ni salama, mifugo yetu itakuwa salama. Mama kaamua kutulinda, lakini mama ameamua kuimarisha uchumi wa wafugaji ili popote tunakosema sasa tunayo nyama ya kutosha iweze kufika bila kikwazo chochote.
Tumekutana hapa tukiwa na wataalamu pamoja na wafugaji. Hii ni kwa mara ya kwanza nadhani kwenye miaka kadhaa iliyopita ambayo kundi hili, timu hii ya wafugaji pamoja na wataalamu inakutana na kukaa pamoja. Utakapotuzindulia kampeni hii ya uhamasishaji, tutaendelea kubaki hapa na tutaendelea kujadiliana wataalamu na wafugaji, na pale ambapo tunaweza kutoka na namna bora ya kuendeleza shughuli hii.
Tunakwenda kuchanja ng'ombe, sisi twende na kazi moja tu, tukachanje ng'ombe. Baada ya chanjo kumaliza, haya mengine tutakuja kujadili. Hata waziri mkuu wakati anasimamisha hili jambo aliwaambia waliohusika, hebu mwendeni mkakaa na wafugaji, sisi ndio wamiliki wa ng'ombe, tukae kwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja.